Lakini Mungu akakuponya.
Kale kosobin Jehova.
Hata leo ana uwezo na mamlaka.
Akoi raini. Tinye kimnotet.
Kumbuka.
Kale ibwat.
Haleluya.
Amen.
David anasema kwamba wewe umenikujia na mikuki na silaha, lakini ninakujia kwa jina la Baba, jina la Mungu wa Israeli.
Daudi kokimwa kuni. Kale inyonjo. Kale ak roket ak karik. Kole anyonjini kainetab Jehova, Jehova nebo Israel.
Wengi watawakujia nyinyi hata kwa uchawi,
Kale akot akwek kobwone biik akobo kipsokeinik.
lakini wewe enda kwa jina la Mungu.
Lakini wi eng kainetab Jesu.
Bwana asifiwe sana.
He, wi
Na kwa jina hilo la Mungu, kwa kuamini katika Mungu, atakutetea.
eng kainetab Jesu. Eng kainetab Jesu. Kale komorieun
Elija akiwa kwenye ile bonde,
Elijah. Kale kimi
Waamaleki walipoteremka wanaenda kumshika, aliamini kutoka kwa Mungu
kale yekibwone Amalek. Kale meche konam ine. Kale kokiyan eng Jehova.
na akasema ya kwamba walio mbele yetu ni wengi kuliko wao ambao wanaonekana.
Akomwa kuni. Chemi tainyo. Kale ko chemi komostanyo ko chang kosir chebwonchi.
Hata Mungu akaleta wale watu walipofika kwa nyumba yake, anamuuliza tunahitaji huyu nabii, na akaambia wacha nikawaonyesha, wacha niwapeleke.
Kikomutu Jehova biik kotebe kuni. Kale kimoche kale akome koborun.
Alipeleka mpaka mikononi mwa adui, kwa sababu alitumainia kutoka kwa Mungu.
Kale kokimut akoi eunekab bunik ko amu kimong'u Jehova.
Ndugu, unajua kuna mambo mengi Mungu ameaibisha maisha yako ile hujaona.
Kale mi tuguk chechang chekokeristo Jehova en sobeng'ung.
Tuguk ikere chobune taing'ung ko tuguk chekere Jehova kole maturi.
Ya kwamba yale inakukujia Mungu anaona jinsi kukushinda.
Hii ingine ambayo imefichwa ni ile ungeonyeshwa ungekufa mapema.
Chekikiuny. Kale ko takiboru ko kitaimee keny.
Bwana atusaidie. Ni mzuri kutumainia Mungu,
Kale kaikai imong'u Jehova.
maana yeye atajitokeza.
Amu ine komong'ukei.
Bwana asifiwe sana. Na atafanya nuru yako iangaze.
Ako yai lapkeiyeng'ung koliu.
Bwana na awaongoze ninyi na watoto wenu.
Ngoyabak Jehova obaraitu akwek ak lagokwok.
Tukimtumainia Bwana, yekiyan Jehova, yekiyan Jehova, unajua Mungu atatubariki na atatubariki sisi na hata na watoto wetu.
Ya kwamba Mungu tukiamini Mungu. Tukiamini Mungu. Kale ngoyabak. Kale akoberurech. Kale akoi lagokchok.
Kwa nini?
Amune?
Kwa sababu tumeshika watoto wetu tukapeana kwa nani?
Kale amu kikinam lagokchok kekochi Jehova.
Kwa Mungu. Lakini kikaitwa chekere, kere lakwani.
Ya kwamba huyu mtoto, ya kwamba huyu mtoto ni kama ile mzee wa ile boma.
Lakwani kabisa kobonde kii nebo kai. Mele Mungu. And by the way, unajua hata watoto wenye wanatutatiza sasa hivi na wanatusumbua ni wale watoto ambaye ilipowekwa sheria ya kukosa kuweka kiboko kwa shule, ko lagok chekikinam achek akimweite kingokakele mekebire lakwa tinye right lakwa age tugul.
Lakini kale ki
Ko kikinam lagok akot kokenam kele akot kiite sasa wakati wa kanisa hatungekuwa na vijana hapa, maana tunaambiwa watoto wameenda tuition.
ya kwamba
Yekibar sukul kele kimache kemut lagok iye koba camp kele pastor, watoto wetu hawako
tunataka peleka watoto waende kambi, wanasema mchungaji hapana.
kwa shule yetu inapangwa wataenda tuition.
Ya kwamba watoto wetu kubendi sukul amu kikepangan tuition.
Keisto en Mungu amu kikibut kele mi sobet sukul kosir Mungu.
Ya kwamba wanatoa kwa Mungu. Ya kwamba mi kuna uhai shuleni kuliko Mungu.
Akeisto en kirokto ne sirutik.
Na kwamba tukatoa pingu ambaye ni maandiko.
Sahii tunaona vile wanatuendesha.
Ya kwamba kikere kuimutech nguno.
Na niliambia watu hata tuking'ang'ana kulaumu serikali, serikali ni wewe na mimi.
Akot takisomgei serikali. Kata ko serikali inye akane.
Unajua serikali ni wewe na mimi.
Inye akane.
Kwa sababu
Amune?
mwenye ako serikali si ni baba?
Kale nemi serikali komache
Si wenye wako uongozi si ni wazazi?
kale masigik.
Ama kuna angel walitumani wawe kiongozi?
Anan kikiyokwo malaikaisiek.
Na tukianza ile serikali kuanzia huko juu mpaka tukuje mpaka tufike kwa chief. Tukifika kwako wewe ni serikali kivyako.
Ya kwamba yekitou ketobe kokeitu kirwokindet inyorugei kot inye ile ki serikali kivyako.
Uliza ndugu yako, wewe ni serikali?
Tebe notupche ile ki serikali
Aleti.
Amekwambia nini?
Kwako ukiwa mzee, mama, nyinyi ndio viongozi ya nyumba.
Koreng'ung. Ichi bonde anan i kandoik.
Ngot ko ingawa takorir lakwa kole Nyamaza, nyamaza dad, akirongchi. Ni maendeleo lakini ni shida unatafuta mbele.
Ya kwamba tesetab tai lakini mi kaimutiet ninyoru.
Ingawa tonde ka
Ya kwamba mgeni amefika.
ondoa mama, ondoa kwa ng'echeret. Akirongchi akile oye lakwani kiame lakwani kabisa onyochin kat.
Ya kwamba analilia kiti na anaanguka. Ya kwamba msamehe huyu mtoto.
Hapo unaanguka wewe. Hiyo serikali yako inafunika.
Ya kwamba serikali inaogopa.
Amache ilabat tinga huyo nguoni amne.
Ya kwamba kimbia tinga, fanya hivi na hivi.
Utanipea rada gani niketi?
Ya kwamba yawe hivi unaona.
Achek ketobeni polisi en barabara.
Ya kwamba tunaangalia askari kule barabara.
They are corrupt.
Ya kwamba wale
MCA they are corrupt.
corrupt MCA.
Lakini metobeni corruption itinye ko.
Ya kwamba kwa nyumba iko corruption yako.
Ke serikali yako. The same children. Akiane ngot komatoretin Mungu kesal.
Ya kwamba Mungu asipotusaidia.
Olchine chekikiolchi somanet, keolchi ne alak akot Augustine nebo ane ko biik chemoko kiba koik daktariek ako kikiolchi somanet amosir.
Ya kwamba wale ya
Ako konyo korutin akirur saa 7 korutin lakweng'ung. Kudai. Na tutalaumu huko, lakini wewe mwenyewe unapofanyia mkono hivi, tazama ni ngapi nakuelekeza. Fanya hivi.
Kere uni toben na Ata chi toben tatu.
Ni ngapi nakuelekeza? Ndugu, let's trust in God.
Chekitupche. Ngemong'u Jehova.
Tupeana hawa watu kwa Mungu.
Ongekochi Jehova.
Taja huyu kwa Mungu.
Mwachi kainenyi Jehova.
Taja mtoto wako kwa jina.
Ng'any kainenyi.
Taja watu wa nyumba yako kwa Mungu.
Mwachi kaitang'ung Jehova.
Napendwanga na wazungu sometimes. Wazungu tunaona.
Achame wazungu.
Kakere huyo tu chebebe chumbek, lakini kwa ni Mungu.
Ya kwamba
Unazungumzia hata kama vile ilivyo, wewe ni mbarikiwa.
iberurot.
Kwako kuna matumaini, wewe ni kiongozi.
Ya kwamba inye kotinye mi kandoik.
Huwezi kuachia mtu mwingine.
Metiku chito age.
Akoi kiwango nekibendi achek sigik kibekelipan fees. Ak kebendi serikali mwalimu pirwo lakwet mwalimu.
Ya kwamba tunaenda kulipa fees na unaambia mwalimu nipigie mtoto.
Ako kaibut kosomesa. Ing'o?
Wewe ni nani?
Pirwo.
Ya kwamba nipigie mtoto.
Tumepewa jukumu.
Kikekonech
Na sisi wenyewe, na that is why kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 ukisoma hapo 18 na 11 ya kwamba akasema pendeni Mungu kwa mioyo zenu ili muwe na nafasi ya kufundisha watoto wenu mketipo, mtembeapo, mfanyapo kazi na hata mlalapo.
boisiet ye kikwanye nekiboten ng'atutik. Kale ocham Jehova eng mugulelwekwok. Kale sonyoru kasarta onet lakwek yobwoni ak yotebie ng'weny ako yorutosi.
Sasa mimi nauliza, sisi ambaye hatuendi kwa pombe, sisi ambaye sasa hatuendi kukaa kwa barabarani, sisi ambaye hatuendi kwa karata, kineti ne lagok?
Achek chemakibendi makibokitosi, makibendi barabara, makibendi karata. Wewe unafundisha nini mtoto wako?
Ngenyochi kat isichorane sukul kwa maiwek. Arai ninyanjin ile mamache konyalil lakwenyu kole kikanyalil.
Ya kwamba sitaki mtoto yangu aharibike ama apate mateso kama penye nilifanya.
Only yes. Lakini mai koek karon.
Ya kwamba si kesho atakuwa mkubwa.
Sikesha atakuwa baba.
Wala baba atakuwa mama.
Sikesha atakuwa mama. Nilikuwa nikiona kwa WhatsApp mwingine alikuwa akiosha nyama ya kuku na sabuni hii omo.
Kwakere anyun kukuni age bendab ngokia ak omo
Ndio akaranga.
sikokarangan.
Na si mtoto. Hiyo ni saitani mnakemea.
Kwani ile saitani malakwet
Saitani si ni kuna mahali tulikosa.
mi ole kikosa
Eh? Mama chenyalil.
ya kwamba sitaki shida, nataka nitakuoshea nguo.
Awasaba. Amwetun ngoroik. Lakini jambo swali huwa mimi najiuliza mimi.
Ya kwamba nina jiuliza,
Na leo ikifika wakati wangu niende.
yaani mara awechike
Niwache mara. Na leo ikifika wakati wangu niende.
ya kora
Na niwache hawa watoto.
akabakach lagochu ko kiachop netiana
Nitakuwa nimeandaa namna gani? Mama cheko lakwet tugun chekikise.
ya kwamba sitaki mtoto yangu, sitaki afanye hivi.
Mama cheko kokera kot ki. Angot iwe ra.
Leo ukienda
Utawacha mkono ya nani?
iko wakili ngamo
Mikono ya Mungu. Chokileli achek kele biikab kanisa. Oye lagok chok komi eunekab Jehova. Mi eunekab Jehova lakini momami ak biik.
ya kwamba wako kwa mkono ya Mungu, lakini
Netaking'eti saa 7, ukiamsha saa 7 uone mtoto wako vile atakuwa anabeba lita 10.
Ya maji ndio akule. Na ile nguo itakuwa imepangiwa, utasema Mungu nirudishe. Nirudishe kabisa niende si futi 6 tena 12. Why? Kwa sababu haukuandaa mambo unapokuwa hai.
Amune? Amu maichop tuguk usobtosi.
Ndugu zangu, tukiwa kanisa la Bwana, it is good to trust in the Lord.
Kitupche kemi kanisa. Kai iman kemong'u Jehova.
It is good to commit all the things that you are doing to God.
Iman keyai Jehova tuguk.
Lakini Biblia inatukumbusha tena ya kwamba huyu the same Mungu ambayo tunamwamini atatubariki na atabariki kazi yetu, kazi ya mikono yetu.
Konetech Bible kuni. Kele Mungu nikiyoni. Kale iberurech. Kale iberuri boisionikchok.
Yeah. Hata sasa hivi tunasomesha watoto wetu waende shule, wasome kwa bidii.
Akot nguno keba lagokchok sukul. Kosoman eng kakiletabkei.
Na mambo mingi ambayo tunaambia soma uwe pilot, soma uwe daktari, soma uwe president, soma, lakini watoto watakuwa daktari?
Hawatakuwa.
Hawatakuwa. Watu wote watakuja kwa president? Hawatakuwa.
Tos lagok kandoik
Lakini ni vizuri Mungu ametupa nafasi tena tujue hao watoto wana kipawa gani,
Kale tinye kikone Jehova kamong'unet tinye lagochu
tumuelekeze,
tinye konunot ane kemwoe ketikon.
tumuelekeze. Na umewahi ya kwamba watoto mara nyingi wanafuata vile wazazi wanafanya.
Kinai ile lagok koyoe kuye sigik.
Nina jirani yangu kwa nyumbani,
Mi chitab kokwenyu gaa.
huyu mtu hata kumaliza form 4, lakini Mungu alimpa ujuzi,
Matar sukul. Kale kikochi Jehova ng'omnotet.
anaunda magari, anatengeneza mamashines bila hata hakwenda nini, lakini ako na hiyo kipawa.
Kale chobe karishek. Kale chobe mashinishek
Hata nyumba yake yeye mwenyewe anafungua na kipande.
Kale yote
Mele kuli en soma ni kwa ni kwa makilinyi. Tawa tutafani mtu na watu na watoto yake saa hizi wako Nairobi.
Kale lagok chemi Nairobi.
Ni watu ambaye wanabomoa magari na wanajenga. Na walifanya tu na mzee hapa, akibomoa anafanya.
Kale kichobe karishek kochobe. Kale kakikere kwanda kokiyoe.
Ule rafiki yangu huyu tunakuanga naye naitwa Carlos.
Kale Carlos ini.
Juzi nikakuta mtoto yake last born kwa mimi sema yeye. Tebe tu aigere. O bi manjo kutine su. La ko chi to bi manjo su. So te jobo kare. Sungu enti ko tu ko ka ko yote ka kwanda kuibu chuma yote ni.
Ya kwamba anafanya venye baba yake anafundisha.
Lakini mwambia Kalenjin pongezi. Unafanya mtoto aanze kufikiria na watoto yetu wakianza, ukiwa mwanabiashara, wale hii inye ni yenye mung'ara hii, mimi lakwet anataka ile enda soma.
Kale kochi lakwet kwanza kubwat. Wewe unafanya biashara Ya kwamba soman usoma sile daktari.
Soma kwa bidii uwe daktari. Iya mung'are karo betusiek tutikin imoche isir chitab kasi age nemi taban.
Ya kwamba unataka kuandika mfanyikazi mwenye ako kando.
Koitu chito nebo kasi, ko kamokene komayai kou nebo ker.
Ya kwamba atafanya jinsi anavyoona.
Aya. Maingen kole ibunano tuguk chebo mung'aret.
Hajui nini unapata wapi vitu ya kuuza.
Koi kaiwe ku atkai saa 7. Ko maingen chitugul kole kokibunano.
Ya kwamba hakuna mtu atajua
Ngomi kekeshi anan komami, kome mung'aret kele kokwo chito ak tugukchik.
ya kwamba wewe ukienda wanasema mtu ameenda na vitu.
Mami chi neingen tugukchik. That is why Wahindi ni watu ambaye wamejua hiyo ni nini.
Kwa hiyo
Kila mtu lazima ajue.
kale ona chito boisiet
Ngodi ko yaibi kuno yaitu kongen chitugul kole ngotep iritab teta kole ko rahisi kokit. Akot ndamawo sukul.
ya kwamba wakati maziwa ng'ombe imemea inaweza kuwa ni hii.
Kikonai. Ako mache kenai au konai. Kila mtu anajua. Ili wakati ambaye hata wewe utakapokuwa mgonjwa unalala kitandani, kuna mwenye anashughulikia.
Ya kwamba yeimyoni kotinye kitanda komi chi neboisieun.
Sasa tunataka kukemea saitani. Kuna mahali pengine saitani hayuko, ni ujinga yetu.
Amache kebe kale mi ole mami seitani lakini berberienyo.
Kabisa. Ni ujinga yetu.
Berberienyo.
Eh? Kerkei ak inye kabeke chego nyoni teta konai tu sikonunye baba akile shetani ushindwe. Akai mi saitani yono. Nekechine akile
Ya kwamba unakamua maziwa na unaenda kuweka kando. Ikimwagika unasema shetani ashinde.
Let's trust and believe in God.
Ongemong Jehova.
Ya kwamba ametuumba wanadamu ambao ni complete.
Ya kwamba kichop kipkosobei neititaat.
Na ili tuwe complete ni tunahitaji huyo Mungu awe ndani yetu.
Kale sikele kuchitutotin kimeche Jehova komi oritinyu.
Bwana asifiwe sana. Akasema na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Kale keberurot.
Mbarikiwe ninyi na Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Kale iberurotin Jehova. Nekeyai kipsengwet ak ng'weny.
Mbingu ni mbingu za Bwana,
Kipsengwet ko kipsengwet nebo Jehova.
bali nchi amewapa wanadamu.
Ako kikochi ng'weny werikab biik.
Anane. Mubarikiwe na mbarikiwe na nani?
Kale keberurot ak koberurok Jehova.
Na Mungu. Lakini tukijua ya kwamba mbingu ni ya Mungu.
Kale kipsengwet kobo Jehova
Lakini dunia imepeanwa kwa nani?
Kale ng'wony ko kikochi werikab biik.
So ngot komi kiy nekararan nemoche inyoru,
Ya kwamba kama kuna kitu kizuri ambaye kinahitaji Iko chini.
kwa namna gani? Eh? Amepeana, akasema mtabarikiwa na tutabarikiwa hapa.
Ya kwamba ye kale
Tukienda mbinguni tuenda kupumzika tu. And by the way, tukienda mbinguni mambo mengine hayahitajiki.
Kale itune kipsengwet Mami kelachkei.
Huko hakuna kuvaa, hakuna kwenda hospitali,
Hakuna mami sipitali.
hakuna watoto wala mtu mzima.
Mami chito nemining ako mami.
Hey, hakuna hata kusuka nywele.
Mami ot kewal sumek.
Mzee, hakuna.
Mami.
Huko tu ni kukaa kama malaika.
Kale itebi ku
So nchi ni ya wanadamu.
Kale ng'wony
Hapa ndio tunalima, hapa ndio tunafanya kazi, hapa ndio tunajenga, hapa tunakula, tunakata nyama kutoka kwa ng'ombe na mbuzi na kondoo na samaki.
Yutok keyoe boisiet. Kiteksei. Kiamishei. Ketile bendo. Nebunu teta.
Huko hakuna.
Mami kipsengwet.
So kama kuna kitu tunataka kufanya, tufanye hapa.
Kat komi kiy nemoche keyai, keyai en ng'wony.
Huko tena hutaambiwa penda Mungu tena.
Makelenjin cham Jehova Lakini kicham ami olin akoi.
Maana umependa na huko huko. Yeah. Huko hutaambiwa tena ng'ang'ana kuimba ati tujifunze ati kwaya.
Matikelenchin
Ah, huko tunaimba kama malaika.
mami kwaya keny.
Tukiongozwa na wazee 24.
Kale kimi ak beosiek 24.
Huko mzee hautahitaji mtu. Hautaki na ule moja maana ule moja.
Ya kwamba ninasema kana kwamba unipendi.
Sababu ulitoka Definitely. Chomtosi.
Ya kwamba huko wanawake wanapenda.
Lakini ko tuguk chekimoche keyai.
Hapa chini kuna mambo tunatakana kufanya.
Hapa ndio kuna shughuli.
Mi tuguk chemoche keyai.
Hapa ndio tunatoa jasho. Hapa ndio tunarukaruka.
Mokicheru kaimatik, kitieni,
Hapa ndio tunataka pendwa. Hapa ndio tunataka kula.
kimoche keamishe.
Hapa ndio tunataka faa. Unaona? That is why takait wakati nebo ile chi kiwechigei kaimeng ng'unyuni komakomi kiy neipongoni ako kiy nemaitinye komaiyoe.
Ya kwamba ukishaenda hakuna kitu unapata. Hata ile kitu hakuna.
Saa hii ndio wakati wa kufanya.
Saa hii yotin keyai boisionoto.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yes. Hiyo ni jambo la maana sana.
Kit nebo komonut noto.
Psalms chapter 3:8.
Tienwogik Kolosunet 38.
3, 3, 3.
Tienwogik Kolosunet 3.